Jina lako limeinuliwa, jina lako limebarikiwa, neno lako limebarikiwa asubuhi ya leo. Asante Mfalme, asante Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu mtakatifu, katika jina la Kristo Yesu, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya neno ambalo umeweka kwa ajili ya wajoli wako. Wanapolipokea neno hili Bwana, likawe la baraka ndani mwao, masikio yao yanaposikia, my Father, wacha mioyo yao kaweze kupokea neno hili na ikaweze kuwa kama udongo ambao uko tayari kwa ajili ya kumea kwa neno hili ndani mwao. Watakapolisikia neno hili halitapita, bali litakaa ndani mwao na kuzalisha maradufu kwa utukufu wa jina lako. Nami nimesimama kama chombo, nitumie Bwana usemi wangu ukaweze kubarikiwa na kutakaswa kama nakaa la moto asubuhi ya leo, ya kwamba lile nitakalonena liwe limetoka katika kinywa chako Kristo, na liwe na mafuta ambayo ni mabichi asubuhi ya leo. Watu wako wanapolipokea neno hili likawe la baraka kwao. Kwa Kristo aliye mwombezi nimeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi asubuhi ya leo kwa uzuri wake. Pigia Yesu makofi kwa hawa waimbaji wazuri wanapochukua viti vyao katika jina la Yesu Kristo. Tunaweza kupata viti vyetu, na ningependa msalimie mwenye ako mbele yako na nyuma, ili usiweze kuwa umekaa na stranger, aweze kuwa rafiki yako. Unaweza kuwa umemiss verse, unaweza chungulia, lakini kama hujamsalimia unaweza kuogopa useme unaonaye ni wi. Msalimie, mwambie uko smart. By the way, you people are looking good. Simseme asante hata. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa Bwana abariki Sunday School wanapoenda katika shule yao ya Jumapili. Ama leo wanashiriki na sisi? Mnaenda. Bwana awabariki wanapoenda katika shule yao ya Jumapili katika jina la Yesu Kristo. Na kama mtoto ametoka alafu kiti kiko mbele yako, naomba ukaweze kusonga. Na kama we ni mtoto uko below 12 years, unaruhusiwa kujoin wenzako. Kama uko below 12, enda Sunday school. Nawapatia nafasi msonge. Kiti kama kiko mbele yako na kupea nafasi ya dakika moja uweze kusonga. I want all the men ambao wako ndani ya nyumba. Bwana asifiwe. If you are a male, a male, not a man, a male. Nione mkono yako juu. If you are a male, you are not a female. You are a male. Pina juu hata kama yeye ni male ama female. Kama wewe ni male, weka mkono juu ya kichwa yako. Nataka uweze tu kuweka mikono yote ukampigie makofi mdada yeyote mwenye ako karibu na wewe, awe ni mke wako, awe ni jirani, mke wa rafiki yako, mpigie makofi asubuhi ya leo. Wacha wivu jamani, piga makofi mwanaume. Amen. Praise God. Hawa wamama ni wamama wamebarikiwa, ni wamama wa nguvu. Nataka wamama wenye wako ndani ya nyumba, inua mkono if you are a lady, a virtuous woman, a virtuous lady. Wewe ni mtoto, wewe ni msichana, lakini you are a lady. Weka mkono juu. Nimesema juu, si hapa hivi. Hivi. Si hapa tupigie tu makofi mzuri. Weka juu. Haya, ongeza hiyo mkono ingine juu. Nataka upigie huyo mwanaume mwenye uko karibu naye makofi mazuri kwa kukuruhusu wewe ukaweze kuja katika mkutano wa wadada. Weka shangwe na vigelegele jamani, yetu haifai kufanana kama ya wanaume. We can do that thing vizuri. Hallelujah. Praise God. Bwana asifiwe. Hawa pia ni wanaume wa nguvu kwa sababu kitu ya kwanza wametuoa. Kama tungekuwa tumeolewa tungekuwa wapi? Si ndio? Ni venye Jared hayuko karibu na Rose, lakini nilikuwa nataka kila mtu ambie mtu wake asante kwa kunioa. Frank, asante kwa kunioa. Umenioa, umenipenda, umenipea watoto, onako tu mwanaume mzima huyu. Bwana asifiwe. Na si yeye pekee, kuna timu inakuja huku ya mtu tano. Tukisimama hivi tuko na timu. Bwana asifiwe. Si tupigie mtu makofi, ni mtu wa nguvu jamani. Bwana asifiwe. And we are appreciating all the men ndani ya nyumba. Praise God.
Hatutaki kusema ile msemo walio wanasemanga tulitoa kaburi kwetu ama kwa mandizi yetu. Hapana, sisi si makaburi. Sisi ni wanaume, wanawake wa baraka. We are the virtuous ladies. Sisi ndio tunapush hii injili iendelee. Sisi ndio tunapush makanisa yetu iendelee. Sisi ndio tunabeba Kristo akaweze kuonekana hata ndani ya ndoa zetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ungelikuwa umeamini ungesema amina ya nguvu. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, I want us to go to our theme ambayo ilikuwa Proverbs 31 from verse 10. Bwana asifiwe. It is talking about a virtuous woman. Na tumekuwa na mkutano wa siku mbili, leo ni ya mwisho tunakafunga, lakini tumebarikiwa. Kama tu umebarikiwa, nione tu mkono yako juu. Wale ambao wamekuja mkutano yetu, inua tu mkono juu, kwa sababu we are not the same. Sisi tumebarikiwa. There is something ambayo tumetap. There is something ambayo anointing fulani ambayo tumejazwa, tumewekwa, na we are not going to be the same again. Bwana asifiwe wadada. Kwa hivyo, the Bible is asking in verse 10, it is talking about a virtuous woman or a noble woman, a wife of a noble character, who can find? It is a question. Who can find? Bwana asifiwe. She is worth far more than rubies. Praise God. Kwa hivyo, this is a question I think they are asking men because ladies cannot marry themselves. They cannot find themselves. Si ndio? Kwa hivyo huyu mke ni nani amempata? Ni nani amemuona? Ni nani amemtafuta na akampata? Wanaume, Bwana asifiwe. That woman is living with you in your house. Hallelujah. Huyo mke ni yule ambaye yuko na wewe ndani ya nyumba yako. Ni mke ambaye anaweza akabadilika akakuwa kitu kizuri hata kama unamuona mbaya. Bwana asifiwe. Hata kama kuna kitu kiko ndani ambacho hakipendezi, she is a woman who is ready to be adjusted na akaweze kufanyika chombo cha dhamana tayari kutumika kwa kazi kubwa ya Mungu. Bwana asifiwe. So this woman, does she exist? Bwana Yesu asifiwe. Je, huyu mke ambaye ni wa dhamana yuko? Anaweza patikana? Je, anaishi? Yuko. Bwana asifiwe. Biblia inasema though it is difficult to find because she is more expensive. Hallelujah. Ladies, I want us to know this morning that we are expensive. We are not cheap. I am not cheap. Jiambie, I am not cheap. Nataka tuhubiri sisi wote. Ukisikia neno limekuguza tu sema amina. Bwana asifiwe. She is not cheap. She is very difficult to find. Kitu ambacho ni gumu kupata kama dhahabu. Ukienda pale panaitwa aje? Musingu on your way huko. Eh? Ikolomani. Bwana asifiwe. They are mining gold. Na hiyo gold, because it is so precious, si kitu utatembea tu kwa njia na unaokota. Bwana asifiwe. Those people dig, wanaenda deep, wanaenda ndani, wanaweza takuwa ndani ya nyumba yako, walishaunda shimo, walipita, wanasema Musingu yote ni mashimo ya gold, watu wakitafuta gold. So iko tu juu ya mashimo. Bwana asifiwe. Hata uko tu kwa sitting room, lakini watu wako ndani ya nyumba yako wanatafuta gold yenye wewe umekalia. Bwana asifiwe. Saa zingine wanafunikwa hadi na udongo because they are looking for that precious thing. Praise God. Bwana asifiwe. I want to believe that wakati ulikuwa unatafutwa haukukuwa so cheap. Ha? Ha? Wakati ulikuwa unatafuta nani we msee, wakati ulikuwa unatafuta it was not rahisi. I want to believe that. Bwana asifiwe. Nasikia huyo akinong'ona akiambia mwenzake ulinisumbua. Kwa sababu gani? Because you are not cheap. Sijui kama kuna tu ule mwenye alienda tu, Bwana asifiwe, akaongea na mke wake akamwambia, bana, mimi nimekupenda, mimi nataka ukuje kwa nyumba yangu tuanze kuishi, na akasema tu hey, twende. Bwana asifiwe. I want to believe that kulikuwa na ugumu pale. Kulikuwa na kitu ambacho ilibidi afanye. Alifanya mbinu zote kukutafuta kwa sababu alijua you are a precious thing. Na kwa sababu wewe ulijua you are not cheap. Bwana asifiwe. We are so precious, we are more expensive to be cheap. Mama alituambia jana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, as the Bible says that it is hard to find that woman, it is not find kama ameokoka anamtafuta Kristo. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi watu ambao tumeokoka, sisi ladies ambao tumeokoka, we are supposed to be adjusted. Ile yenye mtu akikuja kukuambia hapana, hapa inafaa tuende hivi, tuende hivi, utakuwa flexible, kukuwa adjusted, ukaweze kusikia na kuingia to the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
So this woman ana exist, yuko. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo anaishi ndani yake. Hafananishwi na yule ambaye ni wa nje, hafananishwi na yule ambaye anarandaranda hapa nje. Hapana, akiwa anapatikana katika uwepo wa Mungu, yeye ni wa dhamana. Bwana asifiwe. Nataka ujiambie asubuhi ya leo, kwa sababu uko katika nyumba ya Bwana, wewe ni wa dhamana. Jiambie, mimi ni wa dhamana. Kwa sauti jamani. Biblia inasema verse 11, her husband has full confidence in her and lacks nothing of value. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia ya Kiswahili inasema nini? Verses 11.
Inasema hivi: moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Moyo wa mwanaume wake ama wa mumewe unamwamini. Nataka niulize hii swali sisi wadada, are we trusted? Can your husband trust you? Can your husband trust you with his children? Bwana asifiwe. Tuko na watoto, hawa wanaume wametupea watoto, tunawalea. Do you know that hawa watoto si wako? Yes, ni wako, uliwabeba, lakini pia ni wa huyu mwanaume. Bwana asifiwe. Je, wewe ni ule mtu mwenye utatoka asubuhi hata ujui watoto walikula, walioga, walipupu kwa manguo, wewe hutaki kujua? Tulikuwa tunaambiwa asubuhi na mapema mtoto alishaamkia kwa kina nani, amekuja kucheza. Asubuhi saa 12 mtoto amekuja kucheza kwa kina nani. Bwana asifiwe. And we mama, you are not, yani you are not caring. Bwana asifiwe. Praise God. Watoto wanaamuka na maliro. Unajua maliro? Matonde. Wamaragoli tunaita maliro. Ama aje ni nayo? Amatonde, wengine wanaita matonde. Mnajua matonde? Wale wajui matonde nione mkono juu niwaonyeshe. Bwana asifiwe. Unaona hizi vitu zenye zinakuwa kwa macho asubuhi mtu akiamka? Hizo. Yaani hakunawa uso, hakuchapa mswaki, mtoto aliamka na madaipa zenye amepupu nazo, zenye amekojoa manapkin, lakini ameshaamkia kwa kina nani? Hawa watoto umepewa uchunge wewe. Watoto wasiamke kwa jirani. I thank God Milka alitufundisha kwamba aliambia jirani yake, jirani nakupenda. Wewe ni jirani yangu mzuri, umekuja kukaa karibu na mimi. Lakini mtoto wangu ikifika lunchtime, mfukuze arudi kwao. Aende akule kwao. Bwana asifiwe. Wewe mtoto alitoka asubuhi, giza ndio itamrudisha nyumbani. Alikula hujui, alioga hujui, alipupu kwa nguo, alioshwa mpaka kwa jirani. Wewe hata hujui. Bwana asifiwe. I want to believe huyo mama hayuko hapa ndani yetu. Bwana asifiwe. Sisi ni wale ambao waume zetu watatutrust hata na watoto. No way ukienda kazi wiki mzima, unajua Minayo ako nyumbani, watoto watakula, watoto wataoga, watoto watavaa, watoto hawatalala kwa baridi, hawatashinda kwa baridi na ni weather ya mvua, watakuwa sawa. Bwana asifiwe. Amen. Can your husband even trust you na foodstuffs ndani ya nyumba yako? Wengine wetu tuko na the men who are very responsible. Mtu anaenda ananunua mahindi, anaishi kwa land, anaenda anarunda mahindi gunia, analeta. Zingine hata kama ni mashamba anakodesha, analima, analeta. Mahindi inakaa kwa store mahali, gunia 2, gunia 3. Huyu mtu anajua we na mawei kwenda kutafuta gunia zingine za kuendelea kujaza. Hii yenye iko ndani ya nyumba itawasaidia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Can he trust you with the foodstuffs in the house? I have a neighbor mwenye akikosa sukari atachota mahindi gorogoro 2 aende sukari ya kuota. Mahindi gorogoro 2 ni pesa ngapi? 240, 60, 300. Ni pesa ngapi mahindi gorogoro 2? 260, wengine 240, si ndio? Sasa wanasema anauza wash wash. Bwana asifiwe. Sasa how can you exchange mahindi gorogoro 2 na sukari kikombe na mandazi ya 50? Nani ameenda hasara? Na hiyo chakula ni ya watoto wako. Bwana asifiwe. Unachota mahindi unauza, unachota maharagwe unauza, kamchele amekunulia hapo kabag kadogo aka ka gunia hii ndogo ni pesa ni 5 kgs. Kuna 5, kuna 10, kuna 25 kulingana na uwezo wake. Upikie watoto wake kidogo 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 kidogo, wakikula mpaka siku yenye atarudi amepata ingine. Unachota, unauza, baada ya wiki moja umepiga simu, chakula imeisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Unasonga na kivuli, mattress. Anaweka mattress, blanketi chini ya kivuli. Jua ikisonga na yeye ana. Kuna mwimbaji alisema kivuli kikisogea naye anafanya nini? Tumesikia hiyo wimbo.
Baya korongoro. Ni nani ameimba hiyo wimbo kama tunasikizanga? Mwando. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi akiamka ni sufuria ya chai. Hiyo chai itapikwa mingi kwa sababu ni mvivu wa kupika hata lunch. Ipikwe mrefu River Jordan. Watoto wakitoka shule wakunyweko, wakurudi jioni wakunyweko kabla ajue ataenda kuomba wapi ama atauza nini apate hiyo sukari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tumewekwa pale, let us be trusted even with the foodstuffs ambazo ziko katika nyumba yetu. Bwana asifiwe. Pesa yake. Bwana asifiwe. Tuliambiwa siku nyingine hapa watu waache wizi, lakini wezi hawako kwa hii kanisa. Hii kanisa Mama Milka ni ya watu wazuri sana. Wakifua nguo za wazee wapate hata 200 wanawarudishia. Hawa ni wazuri. Bwana asifiwe wa mama. Akifua nguo apate shati iko na 500, anasema ai 500 ni ya mume wangu baby sweetheart. Ai ninamwekea jioni, akirudi ninampea. Wanaume Bwana asifiwe. Si ni wazuri wanarudishanga? Tuambiane ukweli, wanarudishanga. Praise God. I remember there was a time nilikuwa napewanga pesa. Naambiwa hii pesa uweke, hii pesa tutafanyia kitu fulani. Bwana asifiwe. Na kweli atanipea hata amalize wiki hata mbili. Mimi najua tu nimepewa pesa. Si ati amesahau, anajua alikupea. Usiende kununua nywele, uende ununue mafuta, uende ununue nini, na pengine hiyo pesa ilikuwa ya wewe ndio umeweka pengine ya hazina yenu ya kufanyia maendeleo. Bwana asifiwe. So let us be trusted in a way that hata ukiomba pesa asipokupatia, pengine hana ama iko lakini ni ya kazi nyingine na amelala usingizi, hatutaamka na longi kwenda kwa choo nazo. Bwana asifiwe. Wamama tuokoke. Bwana asifiwe. Unasikia mtu anavuruta inaitwa nini? Rego rego. Na unafanya hivi. Chukua longi, unachapa ile kitu inaitwa nini? Wanaume mnisaidie, inaitwa nini? Semeni na nguvu. Unafanya hivi, unachomoa kamo kenye katatoka, utakujua ni 200, ni 100, ni 50, bora nyetacho chomoka. Alafu unarudisha longi pale pole pole, unanyamaza. Asubuhi mjamaa anaamka, anajua tu mimi nilikuwa na 3000. Hata kama ni mamia mia, mamia mia, mamia mia, jua anajua. Akienda penye anaenda alikuwa anataka kununua kitu, anapata pesa iko less 200. Simu, umeona ko? Mimi sijaona. Mimi siendangi kwa longi yako. Lakini tumesema kuanzia leo tunaokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya. Haleluya. So let us be trusted even kwa pesa. Hata pia na wafanyikazi wetu wa nyumbani, wale tuko na wafanyikazi. Mungu amekusaidia, unaweza pea mtu shilingi 200 afue. Pastor Milka alitufundisha vizuri. Wewe unafanya kazi, unafanya biashara, unaweza kupatia rafiki yako, dada yako, ndugu yako mahali akufanyie kazi ili naye apate sukari ya watoto, si ndio? Alikataza tusiende tu kwa ofisi turudi tufue manguo mpaka saa 5 ya usiku, hatulali, hatupati nafasi ya kupumzika. We cannot even go and greet the king and the two elders. Bwana asifiwe. Nimeongea kwa ndimi, wale wameelewa. Bwana asifiwe. Unafua mpaka saa 5 ya usiku. You are supposed to be unalala, unapumzika, greeting the king and the two elders. Mkipiga naye story, you have no time. Bwana asifiwe. Haleluya. Unafua, unafua, unafua na unaweza patia mtu shilingi 200, anunulie mtoto maziwa na diaper. Akuje akufulia, kutengenezee mahali, akulimie mahali, tumboga uweke. Wewe mwenyewe unataka mpaka Sunday uamke asubuhi unakuja kanisa late kwa sababu ulikuwa unafua. Tumesema hiyo tunawacha, si ndio? Kama mimi sina job, sina kazi, so create job kwangu. Unipe hiyo 250 au 300, nikuje nikufulie, nikuklinie nyumba, nikufanyie nini, na mimi niende kama nimefurahi. Nimefurahi. Your servants at home, can you be trusted hata wakati wanakuja nyumbani? Praise God. Sometimes they can be something else, lakini can you be trusted? Wewe unakulia sitting room na umemfukuza ako jikoni. Anakulia huko malondo, alipakua chakula yote ameleta, wewe umemwambia utakula yenye sisi tutakuwa tumebakisha. Tumesema hiyo we are not doing. Hallelujah. Tunaenda kukua noble and we are going to be trusted. Hallelujah. Kuna watu wengine unapata mpaka mwanaume ako na room ana lock vitu zake ndani. DVD anafungia.
Anaweza hata beba TV afungie, mbaki bila TV, atafungua siku ile anarudi, kwa sababu hajui akirudi ataipata ama hataipata. Bwana asifiwe. Can we create that trust in our husbands? Bwana asifiwe. Sisi wadada, si to create that thing kwa waume zetu. Anajua tu ukienda sokoni ni sokoni umeenda, si mambo ingine. Anajua si vitina umeendea, si kutafuta mshene umeendea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo this woman alikuwa mwanamke mwenye ako trusted na mume wake, na anasema kwa sababu ya hiyo trust mume wake hakukosa nini? Mume wake hakukosa nini? Kupata mapato. Kwa hivyo mapato yakikuja kwa familia yetu, kwa ndoa zetu, ni sisi tumefungua hiyo barabara. Wale tumekujanga mkutano, tumepewa siri ya kufungua milango ya hawa watu, si ndio? Tumeambiwa jinsi ya kuwaombea, si ndio? Tumeambiwa jinsi ya kuwekea mkono. Tunajua wanaume they are our heads, sisi ni shingo, si ndio? Na tunajua shingo, kichwa bila shingo haiwezi simama, inahitaji shingo juu shingo iko flexible. Kufanya hii kichwa ifanye nini? Igeuke, ipinduke. Kwa hivyo support yao kuweza kumove na kuenda ni sisi. Lakini haimaanishi sasa sisi twende tukue vichwa juu yao, tuwapandie, tuwakemee, tuwagombanishe, tuwa disrespect. Hallelujah. Tumeshapewa tip ya kwenda kuwawekea mkono na kuwaombea, kwa sababu si wote utamwambia si ni kuombea kubali ama nipige magoti nikuwekee mkono. Lakini wanaume tukiomba tuwaombee msikatae. Sawa? Tukiomba tuwawekee mkono mbarikiwe, sababu sisi ndio tunaweza wabariki, muende mbarikiwe. Siku ile tu yenye umetoka na mke wako amekwambia enda, sio ndio unajua kutafuta, enda tafuta. Hiyo siku kitakukaukia. Ni ukweli ama ni uongo? Wanaume tuongee, ni ukweli ama ni uongo? Siku ile yenye umeenda tu umefyumu, umekorofishana, mmekosa kuelewana, kwambia si wewe ndio unajua kutafuta, wewe ndio unajua kwenda job, wewe ndio unajua kufungua biashara, enda fungua. Tuone leo kama utauza. Walai kama tu haujawahi ambiwa hivyo na kikakuumania. Mimi niliwahi ambia huyu wangu siku nyingine, umeninyima pesa na nimeona kwa wallet enda na hizo pesa. Dakika mbili umeona kwa wallet yako. Na ametoka nayo kwa mfuko. Wallet missing, pesa missing kwa sababu ya ulimi. Nikasema huyu ulimi yangu ni mbaya. Sitawahi ongea hivyo siku nyingine. Juu sasa amekuja na pesa. Na sina uoga, nitafanyaje? Na inafaa nipe pesa na imepotea na ni mdomo yake ilifanya. Praise God. Kwa hivyo tunaenda kuweka midomo zetu moto ya kwamba hata kama tumekwazwa tutanena baraka, kwa sababu akibarikiwa atakuja na kakuota, mimi nitajibamba, si ndio? Atakuja na kasamaki, mimi nitajibamba, si ndio? Haleluya. Kwa hivyo wacha na vinywa vyetu vikaweze kutamka baraka ili wanapoenda wasikose mapato. Wamama, Bwana asifiwe. Hakosi kupata nini? Mapato. Bwana asifiwe. Tusiwe wale ambao tutasababisha waume zetu wafungie vitu vyao vya thamana kwa mastore na waende na kafuli kazini mpaka vile watarudi ndio tupate access. Hapana. Wacha vitu zikuwe free. Huyu anajua nikirudi hiyo redio yangu nitaipata, hata uza TV, hata uza vitu zangu za thamana, zitakuwa set, zitakuwa fixed, zitakuwa sawa. Bwana asifiwe. Verses 12 inasema aje? She brings him good, not harm, all the days of her life. Kiswahili.
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema huyu mke anamtenda mume wake mema siku zote za maisha yake. Yaani hata ile siku yenye huyu mume hajatenda mazuri kwake, yeye alibaki tu kumtendea mema. Bwana asifiwe. Yaani hata kama huyu mume amemkwaza, amemuita majina, amemkanyaga mahali, anasema huyu mke alikuwa anamtendea wema kila wakati. Bwana asifiwe. Wale ambao tumekanyagwa, Bwana asifiwe. Hiyo siku napelekanga maji kwa bafu. Ha? Mtu amesema tu hapo na sauti kubwa. Bwana asifiwe. Unarumba, unapika chakula, unaweka chumvi kali, unasukuma hapo. Kula mwenyewe, chukua mwenyewe, ama unatuma watoto wanamserve. Bwana asifiwe. Anasema anamtenda mume wake mema siku zote. Kumbe hizi ndoa ni sisi tunazibeba. Kumbe hizi ndoa ni sisi tunazilea. Kwa sababu gani? Tuko flexible. Tunaweza kufanya hii kichwa iende mahali tunataka. Sisi shingo tunaweza kufanya kichwa imove iende mahali inataka. Kwa hivyo hata kuzifanya hizo ndoa zetu zipendeze ni sisi.
If you can trust God kufanya mema kwa sababu yake kila siku, then unaweza sababisha hiyo ndoa ikaweze kusimama na mkaweze kuwa na maisha mazuri. Bwana asifiwe. The Bible says huyu mke hakukosa udhamana kwa sababu aliaminika na alitenda mema siku zote. Alitenda mema in a way that alikuwa na bidii, kuwe kuzuri, kukauke, kusote, kusisote, yeye alinena, sisi tumebarikiwa. Wacha hizi vinywa ziende zinene baraka, ziwe na bidii. Bwana asifiwe. Tujae bidii katika kazi zetu, nyumbani, kazini, tuwe na bidii. This woman alikuwa na usafi. Bwana asifiwe. Kutenda wema ni hata kama hizo nguo ni chafu, unazifua, unazipasa, unaziweka vizuri. Kama ni za kuzikunja, unazikunja, zinawekwa mahali pazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu mke alikuwa na moyo hata wa kupeana, moyo msafi, moyo mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata na sisi tunapoendelea katika kukua katika hizo ndoa, kwa sababu ni until death do us part. Praise God. Whether tuko na pete kwa mkono, whether hatuna, tulitoka kwetu tukasema ni hapa, si ndio? Si tuliamua? Na sijui kama kuna mwenye ako hapo anasema kama wazungu wanakuanga na zile ndoa za contract. Nasema mimi na sign contract ya kuishi na wewe for 5 years. Nione vile utanipeleka kwa hii 5 years ndio ni sign contract ya pili. Kama mjajua. Na akipeleka vizuri unaenda una sign contract ya tatu. Ya tatu unaweza ongezako miaka 2 mbele kwa hizo 5, useme tutaongezako 7. Tutaongezako ngapi? Lakini sisi Waafrika tuna hiyo, si ndio? Wakati tumeenda pale ni liwe liwalo, si ndio? Unless kama pengine yeye mwenyewe atatoka ama pengine maisha yako iko hatarini. Praise God. Lakini kama bado mnaishi tu, wanasema vikombe ambavyo viko kwa kabati moja lazima vigongane, si ndio? Sisi ni wamama wakati tunaosha vyombo, si huwa zinagongana? Na si ni kawaida. Kwa hivyo huo ukawaida uweko, suluhu ipatikane, tutafute suluhu mapema ili tuendelee kuendelea katika hizo ndoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wanasema wanaenda kutenda mema kila wakati? Haleluya. Wangapi wanasema tunaenda kutenda mema kila wakati? Bwana asifiwe. Endelea nisomee the next verse.
Verse 13.
Verse 13.
Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono yake, hufanya kazi ya mikono kwa moyo.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inazungumzia kuhusu this noble woman. Anasema ya kwamba this noble woman alikuwa anaenda from afar, anatafuta sufu, anatafuta cotton. Wale watu wa zamani walikuwa wanashona hizo nguo kwa cotton. Si bado tuko na hizo nguo? Si ni hizi tu nguo zenye tumevaa, uzi nini. So kuna hiyo machine yenye ukishachuna cotton inaoshwa, inatolewa uchafu. Then kuna hii machine yenye inashona hiyo cotton inakuwa kamba mrefu, inakuwa kama uzi, unakanyaga kama cherehani, kama inashona uzi. Kama kuna wale wamewahi ona hizo movies, videos ziko na hiyo machine. Siku hizi tunaona tuna hizi cherehani za kisasa, hatujui hata cotton inashonaje nguo. So ilikuwa inaunda kamba mrefu, then from hiyo kamba una vile unaweza shona nguo kutumia hizo crochets, kutumia hizo machines. So inasemekana kwamba hii cotton ilikuwa inatafutwa from afar. Bwana asifiwe. So huyu mwanamke alikuwa na bidii mpaka ya kuenda kutafuta cotton kukuja kushona katika familia yake ili wakaweze kupata mavazi. So she used to wake up very early, go to a very far place, atafute hiyo cotton ailete ikaweze kusaidia familia yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuwa anapeana the best, alikuwa anatafuta ile kitu ya udhamana kwa sababu alijua pia yeye ni wa dhamana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuwa anafanya kazi kwa mikono yake, kwa hivyo alikuwa na bidii. Hiyo wakati sidhani kama kulikuwa na, kama saizi tuko na electric things zinatusaidia kumove vitu swiftly, but hiyo zamani hakukuwa nayo. Nowadays tuko na zile machines zinatusaidia kufanya vitu kwa haraka, mpaka kuna robots zinatufanyia kazi, zinatuserve. Lakini sasa anasema ya kwamba bidii ya huyu mama, bidii yake ilikuwa ya kuamka very early kuenda from afar kutafuta things zenye zilikuwa expensive, zilikuwa vitu noble kama yeye mwenyewe, na anafanya kazi kwa mikono yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Huyu mama alikuwa na wafanyikazi, but Biblia haiongelei mahali ya kwamba aliwachia wafanyikazi wake wafanye. Alijitrust ya kwamba I am the only one who can do the best. Wacha tujiamini pia sisi wamama ambao tuko ndani ya nyumba, tujiamini. Bwana asifiwe. Be a risk taker. Huyu mama alikuwa risk taker.
Alijiamini in a way that mwenyewe alikuwa anaenda kutafuta juu alijua nikituma mtu atamtafutia kitu fake. So lazima niende mwenyewe nitafute original. Bwana asifiwe. Wapendwa, si tutafute that original thing. Ile original tunataka ndani ya waume zetu, si tuende tu create sisi wenyewe. The best ambao tunatafuta si tuiendee sisi wenyewe ili tulete the best things katika maisha yetu, katika familia yetu. Na tutie mikono yetu bidii. Biblia inasema ya kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anapobariki kazi ya mikono yetu, lazima hii mikono yetu iwe inafanya kitu. Wacha tukaweze kucreate jobs katika hii mikono yetu ili wengine pia wakaweze kufaidika kutokana na sisi wenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. The next verse inasema nini?
Verse 14, afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali.
Anafananishwa na merikebu na analeta chakula pia kutoka mbali. Kwa hivyo huyu mama, endelea kusoma.
15. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao.
Endelea.
16. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. 17. Hujifunga nguvu kiunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu.
Kutia mikono yake nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuanzia hapo juu penye amesoma ya kwamba verse 13, she selects wool and fleece and works with her able hands, her eager hands. She is like a merchant ship bringing her food from afar. She gets up while it is still night. She provides food for her family and apportions to her female servants. She considers a field and buys it out of her earnings and plants a vineyard. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii inaonyesha ubidii ambao huyu mama alikuwa nayo, anaonyesha ukakamavu ambao mama alikuwa nayo, ujasiri ambao huyu mama alikuwa nayo. Pia na sisi tu apply that ujasiri ndani yetu, tufanye kazi kwa mikono yetu, tununue hata nguo kwa ajili ya watoto wetu, tununue hata something kwa sababu ya jamii zetu. Milka alikuwa anatuuliza our mom ya kwamba what are you bringing as a woman? Ama wewe ni ule unataka kupewa tu. Sisi pia si tuende to create so that to bring something in the house. Bwana asifiwe. Na wakati tunaleta, na nyinyi wanaume pia mu appreciate. Na wakati wanaume pia wanaleta, na sisi kama wadada pia tu appreciate, si ndio? Si tumeambiwa tuna learn how to appreciate. Praise God. Hallelujah. Kwa hivyo the Bible says huyu mama alikuwa anaenda from afar, anaamka asubuhi kwa sababu ya kuenda kutafuta hizo vitu from afar. Ilimbidi amke mapema while it is still night. Bado kuna giza, ameamka. Bado kuna giza, amesharauka, yeye ameshaenda. Bwana asifiwe. Tukawa tunaulizwa tunalalanga mpaka saa ngapi? Kwa hivyo wale ambao tunalala mpaka saa 1, mpaka saa 2, wengine saa 3, tulisema usingizi kando. Bwana asifiwe. Ni kuamka kurauka mapema na kushughulika kwa familia zetu so that hata wale wanaume waone change ndani yetu. Praise God. Wasione tumeleta conference, wamama wamekuja kutufundisha, wametoka from afar and we are still the same. Tunaenda kuapply change ndani yetu, si ndio wamama? Bwana asifiwe. Tunataka tupate hata wanaume wenye wanashuhudia kwamba mke wangu tangu ile conference alichange. Mume wangu tangu ile conference aliona change ndani yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba huyu mama alikuwa anaamka asubuhi kwenda kutafuta chakula kutoka mbali. I believe alikuwa anatafuta chakula ambao si chakula tu, but good food. Good food. Wangapi wanajua good food? Ile tu chakula mzuri, ile poa. Bwana asifiwe. Anabadilisha diet kwa sababu ya jamii yake. Anapeana a balanced diet kwa sababu ya familia yake. Si asubuhi mpaka jioni umepika tu ugali na mrere. Ukibadilisha ni omena na umewekamo swimming pool ile kila mtu ana dive ku dive. Una slide hivi unajikuta kwa ile mlango. Hiyo ni supu ya omena. Mrere nayo ndio anajua kudive vizuri. Umepika mrere umewekamo supu ile watu wakichota tu hivi ni hewa inabaki. Mara chumvi imeenda kwa ugali. Bwana asifiwe. Hapana, tunasema chakula ikikuja ikiwe na kasnack. Kandizi kakwe pale, ka avocado, ka kitu kazuri. Na isikuwe chakula tu madhogodhanio. Umepika mchele, umewekamo supu, umechanganya waru, umechanganya na cabbage. Yani all under one roof. Sijui ni supermarket. Supermarket ndio kila kitu inapatikana under one roof. Yaani mchele iko na waru ndani, iko na supu, iko na kabichi, iko na nini ingine? Iko na carrots, iko na, yani hakuna ile imeunda kando, Itakuwa substance ya hii ama itakuwa kisindikizio ya hii. Wewe unataka vitu ziive mara moja kwa sababu wanakupotezea time. Umemwaga kila kitu kwa. Niliona msichana mwingine ni Nairobian. Ameweka hizo makucha zetu mzuri, wadada tusikose kuweka hizo makucha, tuweke hata si tusikie vile wengine wanasikia, si ndio? Bwana asifiwe. Mimi tu sijaweka kwa sababu nalea Kwila. Kwila anakuwa tu mkubwa, ngojeni mtaona. Bwana asifiwe. Amepewa cabbage, amepelekwa ushago. Jo ameniletea msichana. Jo, Bwana asifiwe. Ameniletea msichana. Amekuja nyumbani. Ameweka makucha mrefu imefika huko. Hawezi hata mega ugali, afanye ugali, ugali na baki kwa sahani. Ameshindwa vile atamega ugali. Ameambiwa pika cabbage. Amechukua sufuria kubwa, amejaza maji, amechukua cabbage na vile vile iko full imbumbe. Imbumbe, Bwana asifiwe. Imbumbe ni jina ya Greek. Kama hujui uliza jirani imbumbe ni nini. Ikabichi limbumbe. Amechukua cabbage ameweka kwa hiyo maji, amechukua sufuria nyingine kubwa amefunika, ameweka kwa moto. Cabbage inaiva. Sasa sijui tutakuwa tukikata matawi moja moja tukipeana watu wakikula. So ni kwamba wakati tunaendelea, hata kama wamama kulea watoto wetu, tuwafundishe hizo tabia, tuwaelekeze, maana kesho wanaenda kukua mabibi za watu, wanaenda kukua mabwana za watu. Bwana asifiwe. So wakati tunapeana the best. Kama ni kakabechi kamekatwa na style ni kazuri, kanyembamba kama uzi hivi, kazuri, kama mafuta kametoshea, sio mafuta mingi unaweka hapo unasema kwetu tu kwa tunakula mafuta. Wameniletea 10 liter, nataka nioge ndani mpaka watu wajue. Mtu anadanganya mwingine tukula mafuta mingi unanona. Mafuta mingi ni ugonjwa. Bwana asifiwe. Unaweka chakula kidogo, chumvi vizuri, kanakuwa mbali. Mtu asikule chakula chumvi ni mingi. It was a balanced diet. Alikuwa anatafuta from afar. Hata na sisi tunapotafuta, usiende tu town naambia mama mboga, mama nipatie kwa nyanya za 20 na unijazie bondeka. Ongeza bondeka, anakupea bondeka zimeoza zinanuka, unaunda supu, supu inanuka na unamjazia kunywa, pasta kunywa supu. Walisema kunywa supu, mifupa ikuwe na nguvu. Supu inanuka kwa sababu nyanya ni bondeka. Yaani vitunguu alikupea mpaka zile watu walikuwa wanakanyagia juu umeitisha bondeka. Wale wa bondeka, Bwana asifiwe. Hey. Jared amesema kumbe wako wengi. Yaani wamekuachia pesa ndio nyanya soko. Unaambia mama wa soko nipe nyanya ya 20 na unipe bondeka. Juu bondeka hana penye atapeleka na hana manguruwe kwake. Nguruwe ziko kwa? Unahesabu nguruwe moja ni pasta. Nguruwe ya pili ni Joe. Nguruwe ya tatu ni Bright, ako karibu kuja Wednesday. Nguruwe ya nne ni Peculiar. Nguruwe ya tano ni Quillan. Nguruwe ya sita ni nani? Mimi mwenyewe. Kwa sababu mimi ndio nimeleta. Bwana asifiwe. Hatuendi kununua bondeka, sisi hatufanani bondeka. Sema amen. Wewe ukiniangalia mimi nakaa bondeka. Atupate tu mama nimeenda Karanja, wewe umekuja tu town. Pengine uko na huu route. Nimeambia shemeji yangu anauzanga nyanya hapa. Ilo nipatie kwa nyanya za 50, nipeko pia bondeka. Na nimevaa vizuri wig expensive jamaa. Kiatu akiangalia, huyu bibi ya ndugu yangu anapenda mabondeka, ndio vitu zenye analisha ndugu yao. Bwana asifiwe. We are not going for bondekas. Tumesema we are expensive. We are too expensive to be cheap. So ujipigie makofi Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaendea the best. Sema the best. Tunaendea the best. Ukienda kutafuta kanguo, tafuta kanguo kazuri. Haijalishi bei. Milka alituambia, hii ni siri yetu na Milka. Milka hatusemi wanaume wasikie. Unaenda pale unachagua, unachagua, unachagua. Si unajua ile bei alituambia jana. Si tunaelewa sisi wa mama. Tunaamka mapema kabla watu hawajachagua. Unajua ukienda mapema Milka, si ulienda mapema ndio ukapata kakitu kazuri. Unaenda mapema. Ukienda kama umechelewa watu watachukua, utapata fagilia. Kobole kobole, bei ya jioni kobole kobole. Na sisi si wa kobole, sisi ni expensive. Si ilikuwa expensive. Unachagua hiyo expensive yetu, si tunaelewa? Unachagua, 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 unaenda unafua, unafua, unatafuta kagauni unaweka ndani. Ukipita kwa watu au unyatsa bulai. Hawasemi na mkera godo. Mbaye ziriba. Iwigi funa. Wenye wamesikia ndio wamecheka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo we are going for the best. Ana Biblia inasema ya kwamba verses 18 that her merchandise it was good. Hiyo inamaanisha the things that she brought in zilikuwa mzuri.
Yaani kama aliendea nyanya vitunguu zilikuwa nzuri. Kama aliendea hiyo cotton ilikuwa nzuri. Kama aliendea mamboga na mania, pana enda mamboga zile wamemwaga zimeoza zimenuka, ndio penye wewe unaenda unatafutamo, unaenda kudondoamo zile mzuri mzuri, pesa unaweka kwa mfuko. Hatutaki hiyo, tunaendea the best. Bwana asifiwe. Sisi ni wale the best. Haleluya. Alafu huyu mwanamke alikuwa na mpangilio, kwa sababu Biblia inasema alifanya during the day aliplant the vineyard. Alikuwa na order. Anasema mchana, usiku aliamka kushona. Alikuwa ana wovu usiku, si ndio? Anashona usiku. Alafu asubuhi na mapema alishaamka bado kuna giza kwenda kutafuta zile chakula, ma cotton, manini, the best. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema taa yake haikuzima. Kwa sababu gani? Alikuwa anafanya kazi usiku na mchana. Kwa sababu usiku atashona, atashonea kwa giza. Asubuhi ameshaamka kama bado late kuprepare chakula kwa sababu ya mume wake na servants wake. Angefanyia kwa giza. Kwa hivyo alikuwa anahakikisha mafuta ya taa haikosi, maana usiku ako job, mchana ako job. Usiku ako job, mchana ako job. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha na sisi taa zetu zisizime, na si tu taa za kawaida, taa hata za mioyo yetu zisizime. Tuende tuweke magoti yetu chini kuomba. Wale ambao hatushoni, tusiseme sasa si wanasema yule mama alikuwa na cherehani, mimi sina. Cherehani zetu ziko hapa. Twende tushone na hapa. Twende tuwaombee waume zetu ya kwamba wanapotoka wabarikiwe, milango yao ifunguke, wapate favor na kibali mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hivyo huyu mke alikuwa mke ambaye alikuwa na order. Wacha twende tu apply order hata katika maisha yetu. Twende tu apply order katika biashara zetu. Mchungaji anashindaga ametuambia, unaweka hapo nyanya na vitunguu, umeweka sukuma, umeweka mrere, umeweka omena, umeweka everything. Alafu umeenda kukaa huko. Watu wanapita tu wakishindwa, hizi omena zinajiuza. Hizi nyanya na vitunguu zinajiuza. Bwana asifiwe. Weka hapo, kaa hapo. Na hiyo nguo yako smart yenye tumesema we are not cheap. Mtu akikuja anasema huyu msichana mzuri ndiye anauza hapa mpaka ninunue, huyu anakaa msafi. Huyu venye amejipackage hizi vitu zake ni mzuri. Mama, hizi ni fresh. Unaongea vizuri, mwambie hizi nyanya ni fresh. Hizi nyanya huku wanauza 3 20, mimi nauza moja 10 bob. Utanunua mbili na 20. Lakini ziko na supu mzuri ya kwenda kutengeneza stew, zimeiva vizuri. Hizi mboga vile unaziona ni fresh, farm fresh. Zinatoka kwa shamba direct. Hazijapangwa na kukanyagwa na magunia na Wakikuyu na viatu ndio zimekuja. Hizi natoa kwa shamba ziko fresh. Yaani venye unaongea inavutia mtu mwenyewe kununua hiyo nyanya na vitunguu. After 1 hour umeuza kila kitu, umerudi nyumba na umemake nini? Umemake nini? Profit. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukue wale ambao tuko hata na order hata katika nyumba zetu. Si tunajua wenye tunaishi nao ni wazuri. Saa zingine mtu anaweza amka ametoa viatu, ingine iko chini ya meza, ingine iko chini ya kiti, socks penye iko. Lakini sasa ni bidii yetu kwenda kuziokota na kuziweka vizuri na kuzifua. Si sasa wale ndio wakiingia wanaanzia sufuria. Mtu anakuja sufuria ndio hiyo. Mimi kwanza niko na kwila, kwenye nilioshea kwila na besheni niliwacha hapo. Mtu anaingia kwa mlango hivi. Weka sufuria. Penye anaenda kukanyaga ni socks ya mtoto yenye nilisahau kutoa. Penye anaenda kukaa ni makojo ya mtoto. Bwana asifiwe mama wenye tunalea. Wale wenye tuko na watoto wadogo, Bwana asifiwe. Mzee anatoka ofisi na koti yake ameweka hapa, ni jioni anakuja kukaa, anataka kustarehe. Akisonga kwa hii cushion ni makojo. Akisonga ya pili ni makojo, ya tatu ni uji, ya nne ni maziwa. Anashindwa ni kae kwa hii nyumba ama niende, anaenda kubadilisha nguo anapotea. Atarudi usiku kama sio alilala, kama ulilala sijui hata alikula huko ama chakula ni baridi. Hapana, Bwana asifiwe. To apply order. Apply order, tafuta kitambaa kadogo kazuri, wekelea, funika. Akikuja nyumba iko safi. Bwana asifiwe. Na si ati tunawacha watoto chakula kwetu. Mkuja kula kwetu. Tukunywa chai yetu. Anaona tu ni saa. Amevaa kwa mkono na ameshatoa. Amepangia mgeni, mgeni amekuja ameng'ara, amevaa suti, amevaa nguo ya white kama ya pasta. Mtoto amempandia, alikuwa na masusu na mapupu imepaka mchungaji na amevaa nguo ya white. Bwana asifiwe. Not really mchungaji, lakini tu mgeni wowote mwenye anakuja, watoto wakuwe in order. I remember pastor alikuwa anasema kwao, ulikuwa unakuja unasema jina kama naitwa fulani fulani, umesimama attention, ni kama unataka ku raise bendera na hakuna kwa nyumba. Naitwa fulani fulani, shu. Naitwa fulani fulani, shu.
Hata vile watapika utajua, wageni watasaviwa wakule, alafu mafuta taa inamwagika kwa kuku yenye walikuwa wanataka kula. Na wageni wameshapewa, majirani wamepewa, sasa wakakula mafuta ya taa. Bwana asifiwe. Wacha tukue na order hata katika nyumba zetu. Tufundishe watoto wetu tabia. Mtoto akianza tu kujua, wacha nitakuchapa, ule tu ni mdogo, anzia hapo. Akikosa, chapa. Next ukimwambia nitakuchapa, atajua oh, mama alinichapa siku ile, sitarudia. Bwana asifiwe. Tukuwe na order na heshima hata na watoto wetu. Mtoto anaambia mgeni jinga hii, we jinga hii. Aki mtoto wangu siku hizi sijui anatoanga wapi matusi. Bwana asifiwe. Siku nyingine nilichapa peculiar nikamwambia, unaona hii tabia, rudisha penye ulinunua, wakurudishie pesa yako, urudishe hapa kwa hii nyumba. Sababu hapa tutukana nangi. Huko penye umetoa matusi, sijui kama ulinunua ama walikupea bure. Kama ni bure warudishie. Kama ni pesa ulinunua, enda wakurudishie pesa yako, wapatie matusi yako. Sijawahi msikia tena. Bwana asifiwe. So hata wakati wanacheza shuleni, kuna wale wanatusi, lakini atakuja tu kwa mama, nani yako na tabia mbaya anatusingi watu. Asikuwe mtoto wako. Na mimi ni mwalimu wa Sunday school, si mimi mnanijua tu. Tadila hapo katoto huko nyuma. Kwa hivyo let us apply order in our lives. Sawa sawa. Mtoto akikuja kuambia teacher Sunday school alinichapa, kuja uniletee 50 bob, nimekusaidia kufundisha. Verse 19 inazungumzia kuhusu alikuwa na hiyo mashine ya kushona nguo, that's why taa yake haikuzima. Alikuwa anashona usiku, ana plant a vineyard, anafanya kazi ya shamba mchana, anafanya shughuli zake. Na siku hizi tuko na hizi shindani za familia tunaweka, zinatusumbua mgongo, unasikia mtu analia mgongo. Hajasema lazima uende ufanye mwenyewe. Unaweza kuwa uko na pesa, uko na change mama, ulisema maneno ya change. Enda peleka, pea mtu akufanyie. Na yeye anunue kasukari, watoto wakunywe. Kama ziwa watoto wakunywe. Si ni ukweli? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo verses 20 inaongea nini mama?
Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake.
Anakunjulia maskini mikono yake. Kwa hivyo Biblia inasema ama inaonyesha huyu mke hakukuwa mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa mchoyo, alikuwa wa kupeana, si ndio? Lakini hakukuwa unwise. Hakukuwa unwise. Ile unapeana mpaka napendanga kutumia mimi kwa sababu mimi niko na jirani mzuri mwenye asubuhi ikifika anakuja, mtoto anakuja, mama amesema saidia kwa sukari na majani. Dakika mbili mama anasema uko na unga ya ngano? Na uko na mayai? Mama anasema mpeko unga ngano kidogo na mayai mbili, aenda aundie mtoto pancake. Dakika mbili mama anasema uko na mafuta. Yaani wewe ndio umelisha familia. Na si ati imeisha. Jioni uko na unga. Mama anasema mchuni yako sebebe. Si unaona wewe ndio unalisha familia. Na huyu jamaa mimi amenunulia chakula, najua 1 month inafaa hii mafuta imalize mwezi, hii majani imalize mwezi, hii sukari imalize mwezi, alafu after 1 week namwambia unajua majani iliisha, mafuta 10 liter iliisha, sabuni yenye tulikuwa nayo iliisha. Kwa sababu ako na ndoa ngapi? Ni venye hii ingine hajaihalalisha, lakini wewe mwenyewe umeiruhusu. Ishaingia kwa ndoa yako. Bwana asifiwe. Tukue wise. Sawa. It is not good, it is not bad to give, but isiwe ni mazoea. Bwana asifiwe. Na wengine hata tunajiweza tu. Mimi niko na mfanyikazi, ananifanyianga kazi. Lakini atafanya kazi aende mpaka na njaa na chakula iko kwa store yangu. Just because mimi sitashinda. Atakula saa ile mimi nakula. Saa ile mimi sikuli ya ezi. Bwana asifiwe. Hiyo ni hekima. Hiyo ni hekima? Hapana, hiyo ni uchoyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati mimi niko kwangu naruhusu watu wakule, wakati siko hawakuli. Ama ninafanyisha watu kazi kwa shamba na siwapiki. Mimi naenda tu shughuli zangu, nasema si watamaliza waende, sitawalipa. Hiyo sio hekima. Bwana asifiwe. Wacha mtu akisikia anaenda kufanya kazi kwangu aseme, kama mko huyo mama, usiwahi pea mtu kazi, kazi ni mimi tu. Yaani mpaka hata shamba yako yenyewe inamjua. Udongo inamjua. Kwa sababu gani? Amelima hapo, anafurahia kukufanyia kazi. Anakufulia, anafua vizuri kwa sababu anajua utamshughulikia na yeye vizuri. Walisema tusifue na brush. Brush inaharibu manguo. Wale wenye tuko na watu wanavaa ma jeans. Unasugua jeans na ingine, unashika mguu na ingine, zinasuguana, si ndio?
Si brush, kwa sababu unataka kutoka hapo haraka na umeacha nguo imechanika, imeparara, imetoboka. Alafu kesho huyo sonka atakuita umfanyie kazi kweli? Hapana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba this lady hakuwa mchoyo. Na hatusemi tupeane, tupeane, tupeane mpaka mtu akirudi nyumbani, unajua hizo vitu zenye ulinunua zote nilipeana. Nilipeana zote, walisema tusikuwe wachoyo, nilishapeana zimeisha. Hapana. Let us be wise katika kupeana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tuna apply job kwa wengine. Mama alishazungumzia hapo. Verses 21 inazungumzia kuhusu alikuwa anaishi mahali penye kuna ubaridi, mji ambao uko na snow. Verse 21 inasema, when it snows, she has no fear for her household, for all of them are clothed in scarlet. Walikuwa wanavaa nguo ambazo ziko na joto, they are warm clothing. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona huyu mke alikuwa ni mke mwenye busara, alijua seasons, alikuwa in of seasons, out of seasons, anajua what to do in what season and what to do in this season. Bwana asifiwe. Alikuwa yule mtu mwenye, a lady mwenye alijua makusudi ya Mungu yanafaa niyafanye hivi, makusudi ambao ni ya jamii yangu inafaa niyafanye hivi, makusudi ambao ni ya kazini inafaa niyafanye hivi. Wakati kuna baridi watu wavae nguo za joto, familia yangu ivae nguo za joto. Wakati wa warmth, anajua nguo za kuvalisha watu wake. Kwa hivyo alikuwa pia na hekima ya kujua seasons, majira na nyakati. Bwana asifiwe. Na sisi pia tujue wakati, majira na nyakati. Kuna majira inaweza kuja katika jamii zetu, ni majira ya kukosa. Kuna hata majira ya ugonjwa. Kuna hata majira ya kukosa, si ndio? Kuna wakati unakuja kweli unapata things are not going. Si utawork na kile ambacho kiko. Si utafanya kazi na kile chenye kiko. Hautaitisha beyond kile ambacho mnaweza beba. Kwa sababu gani? Una apply pia wisdom mahali pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitamalizia, nitasoma verse 23 wakati nina wind up because my time is up. Her husband is respected at the city gates, where he takes her seats among the elders of the land. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba this woman alipatiana a good reputation katika familia yake, katika mume wake, kwa sababu ya tabia ambayo alikuwa nayo njema, na kwa sababu ya hiyo mume wake aliweza kuheshimika na kuweza kupendwa hata na kuweza kusifiwa katika malango. Andika Proverbs 18:22, utaisomea nyumbani. Kwa hivyo alicontribute a lot katika maisha ya mume wake, even in the community, mume wake akaweza kupata a public honor. Na sisi tunapotembea, tunapozungumza, tunapofanya mambo yetu, midomo yetu ikaweze kujaa hekima ya mazungumzo. Tunapoenda mahali, hata kama ni kuzungumza, tusiwashe moto, tusiwe wale wa kuwasha misitu kwa sababu ya kuzungumza ovyo ovyo, kupeana fitina, kupeana uzushi, kusababisha watu kugongana, kusababisha watu kupigana, kusambaratisha amani ambayo imewekwa na umoja ambao umejengeka mahali pale. Bwana asifiwe. Let us even allow our husbands to get that public honor wakati wanatembea. Watu wanasema, "Hey, huyu ni mke wa Frank, then ni mke mzuri. Huyu mama ni mama mzuri. Huyu mama ni mama anasalimia watu." Salimia hata watu kwa kijiji, watu wakujue, watu wajue wewe ni mtu ambaye unasalimia watu. Bwana asifiwe. Heshimu watu, wataweza kupeana heshima hata kwa mume wako. Wataweza kusababisha mume wako apate that public honor. Tusiwe wale watu wa kutema mate na kutapakaa na kutema sumu na kutema fira na kusababisha ugongano na utengano katika mji, katika malango. Bwana asifiwe. Na wakati tunafanya hivyo, tutakuwa the virtuous woman ambaye anazungumziwa in this book of Proverbs. Bwana Yesu asifiwe. It is my prayer, it is my desire that tunaenda kutame our tongues by the leading of the Holy Spirit. Tunaenda kuelekezwa na Roho Mtakatifu jinsi ya kulea na kuweza kuishi na hao waume zetu. Tunaenda kuishi na watoto wetu kwa hekima na maarifa, in a way that hata mtoto akiwa na shida atakuwa frank kukueleza, atakuwa frank kukuambia. Bwana asifiwe. Na utukufu na sifa vitamrudia Bwana. Haleluya. Nataka tu usimame kwa miguu yako dakika tu moja, mwambie Bwana, nisaidie nikaweze kuwa that virtuous woman.
Nisaidie. If you are a man, just pray for your wife, ya kwamba mke wangu anafanyika mke wa hekima, mume wangu anakuwa mume wa baraka, unanipa hekima ya kuenda kuishi na yeye. Tusimame kwa miguu yetu jamani, tumekaa for long, huwezi kusema umechoka. I want you to raise up your voice. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, mchana wa leo nisaidie nikaweze kukuwa mke mwenye busara. Saidia mke wangu akaweze kuwa mke wa busara. Saidia mume wangu akaweze kunifurahia. Thank you because you are making us noble women. Unatusaidia kuwa na hekima na maarifa katika ndoa zetu. Unatusaidia kuwa na ujasiri na kufanya kazi yetu kwa mikono yetu kwa bidii. Weka mikono yetu bidii, tusiweze kuwa wale wadhaifu wanyonge, lakini tia mikono yetu nguvu, tia mikono yetu bidii, miguu yetu utayari wa kulikimbiza neno lako. Maana wakati sisi kama wake tunasimama, kanisa limesimama. Sisi kama wake tunapoinuka, kanisa limeinuka. Tusaidie tukaweze kubeba hata neno wale wa kugonganisha na hata kusambaratisha wale wadogo wanaotaka kuinuka. Tusaidie Jehova, hata katika kazi yako kuitenda kwa hekima na maarifa, na jina lako litabarikiwa na jina lako litainuliwa kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Tumeomba na kuamini. Kubarikiwa, Mungu awe nanyi katika jina la Yesu Kristo.